Hebu fungua kitabu cha Hesabu 33 mstari wa 50 mpaka mstari wa 56. Nitasoma. Katika tambarare za Moabu, ng'ambo ya mto Yordani, karibu na Yeriko, Mwenyezi Mungu aliambia Mose, waambie Waisraeli kwamba mtakapovuka mto Yordani na kuingia katika nchi ya Kanani, wafukuzeni wenyeji wote wa nchi hiyo mbele yenu. Mtasiharibu sanamu zao zote za mawe na za kusumbu na kubomoa kila mahali pao pa ibada. Mtachukua nchi hiyo na kukaa humo, kwa sababu nimewapieni muimiliki. Mtaigawanya nchi hiyo kwa kura kufuata familia zenyu, eneo kubwa kwa kabila kubwa na eneo ndogo kwa kabila ndogo. Lakini kama msipowafukuza wenyeji wa nchi hiyo kwanza, basi wale mtakaowaacha watakuwa kama vibazi machoni penu na mimba kila upande, na watawasumbua. Nami nitawafanya nyinyi kama nilivyokusudia kuwafanyia wao. Wacha nirudie hapo mstari wa 55. Lakini kama msipowafukuza wenyeji wa nchi hiyo kwanza, basi wala mtakapowaacha watakuwa kama vibazi machoni penyu na mimba kila upande, na watawasumbua. Nataka niongee jambo moja leo, na nimesoma maandiko. Ni jambo ambalo ni tofauti na vile ungefikiria, lakini nataka nisaidie maisha yako na nisaidie roho yako. Ni kwa sababu Mungu ako na sababu, kwa sababu Mungu ako na sababu juu ya kanisa lake, kwa sababu ako na haja ya kutubariki kila mmoja ambaye ako mahali hapa. Niliongea hii jambo siku ya Tuesday, I don't know Wednesday or Tuesday, lakini sikuweza kuimalizia. Lakini nataka tu nianze tu kidogo, alafu nitaendelea na Mungu atatubariki. Jambo la kwanza nikapeana mifano na nikaambia na nikasema ya kwamba kuna watu wengi ambao wameishi kwa mashida ambaye hawajui imetoka wapi. Na wakati mwingi tumekuwa tukililia Bwana. Wakati mwingi tumekuwa na mifungo tukifunga Mungu aweze kutupanulia mipaka au aweze kutufungulia njia. Na wakati mwingi tunakuta ya kwamba yale tumeomba au yale tumeuliza Mungu imekuwa kinyume na vile tunavyotaka. Na wakati mwingine wapendwa, tunapokuwa hapa tunapoomba, tukitoka tunakuwa nafasi nzuri ya kuomba Mungu na tumwambia Bwana Mungu, patia watoto wako malaika wako waongoze wanapoondoka mahali hapa. Lakini mnapoondoka mahali hapa, unakuta yale mambo imekuwa ikikusumbua nyumbani inazidi kuongezeka au inazidi kuendelea, ni kwa sababu kuna mambo umekosa kuielewa. Haleluya. Kuna watu wengi wako hapa na wamekutana mambo kama haya ambayo ninaongea. Ni kwa sababu wakati mwingi umekuwa ukiambia Bwana na Mungu, na ukiuliza Mungu, kwa nini Mungu nimekuwa nikikuomba na mtumishi wako ananiambia ninaenda kubarikiwa, lakini nakuta ya kwamba badala ya kubarikiwa mambo ambayo mimi nahitaji inakuwa kinyume na vile ninavyotaka. Na wengi wamekuwa na maswali kama haya na wajui ni nini kinafanyika. Na hapa ndio ninataka nikufunulie na uweze kutambua vile utakavyosimama katika njia zako na Bwana, na Mungu aweze kukubariki. Wapendwa, kuna mambo mengi inakuwa inatukwaza katika nyumba zetu. Na niliongea hapo mbeleni au mwaka jana nikasema kuhusu kulala kiroho, na nikawaambia juu ya kufunga silaha. Na baadaye nikakuja nikapatia ujumbe mwingine nikaongea juu ya madhabahu ya Bwana na kubomoa madhabahu ya shetani na kujenga madhabahu ya Bwana. Na hapa Mungu juzi akaniambia kwamba mtumishi wangu, kuna jambo lingine limebakia, na hili jambo tena limekuwa kikwazo kwa watoto wangu. Ninataka kubariki watoto wangu, yes. Ninataka kuponya watoto yangu. Ninataka kuinua njia zao. Unakuta mambo yale ambayo Mungu anaahidi haitimii. Amen. Unakuta nyumba yako kuna mapepo ambayo inakupiga. Hata baada ya kutoa dhabihu kuna mambo inakufuata. Na hii mambo umeshindwa inatoka wapi na nini kinaifanya ikae pale na pale pale umekuwa ukiomba. Na ndio Mungu akaniambia hapa, sikia mpendwa, Kuna watu wengi waliokoka, na wakati waliokoka kuna mambo mengine hawakuweza kuondoa katika nyumba zao. Kwa mfano, hebu niangalie hapa sasa. Hapa ndio utaanza kujitafakari, kwa sababu wengi wetu wakati tulikuwa hatukuwa tumeokoka tulikuwa waizi. Wengine hata kwa nyumba zetu tumeishi na vitu za kuiba, au tulikuwa tumeajiriwa na mahali tuliajiriwa tulikuwa tunafanya mambo mengine ya wizi, na tukanunua vitu vile na vitu ya wizi tukaweka kwa nyumba zetu. Wengine tumejenga mpaka manyumba na vitu ya wizi, vitu ambazo hazikuwa katika agano la Bwana, vitu ambazo hazikutokana na mapenzi ya Jehova. Haleluya. Wengine hata wetu, wacha wapendwa niwaambie, tumekona ma TV zetu tuliiba, tunaweka pale, hiyo TV ni ya wizi. Au hata hiyo TV umeweka pale, pengine ilikuwa imeibiwa na ukanunua ukaweka pale kwa nyumba. Hiyo ni nyumba yako, pengine unakaa, unajua vile ulifanya ndio uweze kupata zile pesa ulijenga na wizi. Hiyo nyumba pengine ulienda yani ukanyang'anya mtu, hata pengine ukaenda kotini na ukamshinda, na unajua kabisa ni vitu ya wizi. Haleluya. Sasa wapendwa, hizo vitu ambazo tumeweka kwa nyumba zetu, tumeokoka, sikatai, tunaenda mbinguni, majina yetu imeandikwa mbinguni, hiyo sikatai na siipigi hata kidogo. Lakini tukiita Bwana, hata tukiambia Bwana atabali na sisi, malaika wa Bwana wakifika nyumbani wanakataa kuingia kwa nyumba. Nikawaambia wapendwa, Mungu hawezi kula kitu ya shetani, na Mungu hawezi kuingilia kwa vitu ya shetani. Kitu hiyo ni kitu moja, unishike mzuri wapendwa, kwa sababu ndio mambo imenatumaliza kiroho. Tumeokoka, sisi ni Wakristo wazuri, lakini nataka niwafunulie yale Mungu ananisaidia, yale Mungu ameniambia, na hii ndio mambo inafanya tuishi kwa shida. Tulibomoa madhabahu, sikatai, na tukabomoa yale tulikuwa tumefanya macovenant, lakini kuna vitu ziko pale na hizo vitu au kuziondoa. Sasa kuna maswali unataka kujiuliza au unataka kuuliza pastor. Hiyo ndio nataka nikujibu, sitaki uinue mkono uniulize. Niko hapa kwa sababu niko na maswali na niko na anza ya kukupatia. Wewe uliiba. Wewe ulichukua hiyo kitu ukaweka kwa nyumba na iko pale. Ndio unaonaga jioni TV. Hiyo TV ni ya wizi, iko pale. Kabisa ni ya wizi, unajua kabisa, umejua ni ya wizi. Hata hiyo nyumba unakaaga, hata hiyo kitanda unalalia ni ya wizi. Na wewe umeokoka. Na wewe Yesu amekusamehe. Haleluya. Lakini hebu nikuulize, alikusamehe, lakini ujue ile kitu ambacho uko nacho hakikusamehewa. Sasa hapa tunaishi kwa shida, tunaishi kwa kilio, maisha yetu inakaa kwa magonjwa, mambo mengine haitoki kwa nyumba. Tunajaribu kuombewa, lakini shetani ukirudi kwa nyumba, uliobewa hapa mapepo ukaambiwa itaondoka. Ukilala kwa nyumba unaanza kuona uko kwa sewage ya mafi. Ukiwa kwa nyumba unaanza kusikia vitu vingine inatembea, na wewe ni Mkristo umeokoka. What's wrong? Kwa maswali kama umejiuliza. Haleluya. Umepata nafasi ya kujiuliza ni nini kinafanyika kwa nyumba yangu, ni nini kinafanyika? Mimi nimekuwa nimeokoka miaka yote, hata pengine nimevuka kireba, pengine nguo yangu imefika pale, haina shida, lakini shetani anakupiga. Ni nini shida imetoka wapi na ni nini baya? Hapa ndio nataka tujue wapendwa, kwa sababu wengine watauliza saa hii, na ndio nimesema usiniulize swali. Wengine watasema sasa pastor, mimi niliiba, sikatai, TV iko pale, hata hiyo nyumba ya mawe ni ya wizi, nitafanya namna gani? Unajua tuliokoka tukiwa wabaya sana. Wewe acha kucheka, ni wewe, hata wewe umeiba. Unakumbuka hata mbodosi unataka unaambia ufanye biashara unaiba wewe. Wewe. Na watu wamestuka, sasa itakuwa namna gani pastor? From now sasa mambo itaendelea namna gani? Hii ndio kitu nataka ujue. Uliiba, sikatai. Na ndio unaona ya kwamba wakati mwingi tunaomba Mungu, Mungu anataka kuja kukubariki mpendo. Umeahidiwa, umeambiwa utaenda ng'ambo, umeahidiwa utabarikiwa, utapata pesa. Lakini problem ni hii. Mungu anapokuja kwako au malaika, unajua Mungu mwenyewe akujagi, anatuma malaika wake kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema malaika Gabrieli ni kwa niaba ya Mungu. Huyo ndiye alitumia Gideoni, akaambia Gideoni, nimekuja kuwapigania. Akamuuliza wewe ni nani? Na hapo Gideoni wakati aliona ya kwamba huyu malaika amejidhihirisha na amefanya vile Mungu anafanyaga, akasema huyu ni kama Mungu. Haleluya. Wewe unatumiwa malaika, malaika anatoka hapa, unaambiwa malaika atashuka, ataenda kwako, atakubariki. Lakini malaika anapotoka mahali hapa, akifika kwa mlango yako, haleluya, akifika kwako anataka mama akubariki na bwana yako mpate mtoto.
Hiyo mattress mnajua mliiba. Haleluya. Hiyo blanketi mliiba kwa muhindi, mkaenda pale mkaiweka. Hata mnajua wahindi vile wako na miungu yao. Na hiyo miungu yao ni miungu baya inaogea kwa blanketi. Sasa malaika anataka kuja aguze mzee upate mtoto. Malaika akifika pale kwa mlango anaona blanketi ya kuiba. Anarudi anaambia Mungu, hapana, hapa kuna blanketi ya kuiba. Wewe wakati Mungu umeweka TV pale, unajua TV zinakaga pale kwa table room. Na malaika anakuja kwa sababu hata ukifungua mlango unaangalia kama TV yako iko on. Naye malaika akifika pale anakuta ile TV ni ile ya uliiba. Malaika anasimama pale anakota kuingia kwa nyumba yako. Unaishi na kilio. Iko hivyo. Tuongee ukweli. Wacheni wapendwa niwaambie kile kimefanya tukose ni kwa sababu tumekosa spiritual guidance. Ndio nikawaambia wakati Joshua mtumishi wa Bwana alipokuwa Joshua, Mungu alikuwa ameona Joshua ameokoka, amemfanyia kazi na amefurahishwa na yeye. Ukisoma kitabu cha Zakaria 3 utaona huyu mtumishi wa Bwana alikuwa amefanya kazi mzuri na Mungu akamwona akiwa mbinguni akasema, malaika wangu mwende mvalishe Joshua taji kwa sababu nimefurahishwa na yeye. Malaika kufika pale, naye shetani akasimama hapa akamwambia, wewe malaika usivalishe Joshua taji. Imagine, ni mtu wa Mungu, Mungu ameona na amefurahishwa na Joshua, lakini amemwambia usivalishe Joshua taji. Kwa nini? Mavazi yake ni chafu. Malaika kuangalia Joshua, hakuwa ameangalia nguo, kwa sababu hakuwa ameambiwa kuja angalie nguo, alikuwa ameambiwa angalie taji, amweke taji, na alikuwa amefurahishwa na Mungu, alikuwa amefurahishwa na yeye. Sasa hapo malaika wakaangalia, wakakemea shetani na wakaambia wale walikuwa pale, endeni mtoe Joshua hii mavazi, mumvalishe ingine ndio tumweke taji. Haleluya. Wewe Mungu anakupenda mpendwa, na anakupenda kwa sababu umeokoka. Wewe umekuwa mwaminifu kwake, anataka kukubariki, anakuja kwako, anataka watoto wako wawe wakiongoza shule, lakini akifika pale kwa mlango anataka kuleta hekima. Na ndio nikasema wapendwa, wamama mkitoka hapo, kwa sababu wamama ndio wengine wabaya. Akitoka hapa badala aende kwake nyumbani, malaika akifika nyumbani unakuta mama saa hiyo ndio dada akisema vile vile leo kanisa ilikuwa unakaa chini kwa rafiki yako, unakataa kwenda kwako, malaika anabaki kwa huyo mama. Ndio unakutaka mama wengine hawabarikiwi. Kwa sababu wako na mdomo kubwa habarikiwi. Amen. Kwa sababu malaika wao wanabaki kwa wenyewe. Haleluya. Sasa hapo hamwezi nipenda wa mama. Kaa kwako nyumbani, malaika anataka kukuja. Lakini kabla akuje, angalia nyumba yako. Bwana asifiwe. Hiyo vitu ambazo uliweka, kuna mambo umeweka pale, malaika wanataka kuja kukubali. Mungu anakupenda mama, umeokoka. Wewe ni mama wa kiroho. Wewe ni mama umejazwa Roho Mtakatifu. Wewe ni mama ambaye unampendeza Bwana. Haleluya. Sema amen. Sema haleluya. Unajua Mungu anapendezwa na wale wamesimama na njia ya utakatifu, wamesimama na haki na ukweli. Sio wale wanasimama yani hawatukuzi Bwana, wanasimama na mienendo baya, kwa sababu kuna wengine hata mbele za Bwana hawezi wakafurahisha Bwana. Na ndio nikasema last week, hata Mungu akaniambia last week na nikawaambia, Mungu anataka kubariki wamama, anataka kuongea na wamama, lakini anakuta ile mavazi wanavaa ni mbaya. Kwa sababu mpendwa, acha nikwambie mzee, bibi yako saa hii amevaa trouser nyingine imemshika huku, Imemshika huku, hata vijana wa barabara wakimuona wanasema skalo sweetie, na ni bibi yako. Hata malaika mwenyewe ataona haya kufuata bibi yako uende kwa nyumba mbariki. Acha nichogoe hiyo ndio mubarikiwe. Unajua kuna mwingine alienda akaambia bwana yake, pastor amesema tuvage trouser. Kuna mtu aliandikia message usiku akaniambia, pastor, sidhani unasabia watu hivyo. Mimi nilisema tuvae nguo mzuri ambayo itatukuza Bwana. Brother, malaika anataka kuingia kwako nyumbani. Kama kuna kitu ambacho kinakataa, hata hataingia. Mungu anataka kutubariki wapendwa. Unajua kitu moja, Mungu anapenda watoto wake. Ametuahidi makubwa, ameongea na sisi. Mungu anataka kuingia huko akubariki, lakini kuna vitu ambazo inakataa Mungu akubariki. Na hizi vitu nataka tutoe. Sema amen. Tutafanya namna gani sasa? Kama ni nyumba tutabomoa. Hapa sasa ndio swali ilikuwa. Kama ni nyumba tutabomoa. Kama ni gari tuliiba, hiyo gari tutachoma au utafanya namna gani? Ai ai. Hiyo ni kali. Mzee, Mungu anataka kuingia kwako. Lakini uliiba, pengine uliiba shuma uwe gari. Wewe uko na gari yako matatu, si kweli? Mungu anataka kuingia kwako. Je, hiya.
Na anataka kubariki, lakini anakuta kile kitu umeweka hata kwa geti yako ni ya wizi. Akifika pale unajua shetani na malaika wake wanafanya kazi usiku na mchana. Naye Mungu anafanya kazi usiku na mchana akishughulikia watoto wake. Wakati malaika wametumwa hapo akuje kwako, akifika kwa mlango, shetani anamwambia stop. Si aliambia malaika akibariki Joshua, simama. Usibariki Joshua. Kwanza ujue ako na nguo chafu. Akikuja kwako anakuta wizi, vitu ya wizi. Na uliokoka mzee. Ni mzuri wewe umejazwa na Roho Mtakatifu. Na unaenda mbinguni. Lakini malaika anataka kuja kubariki huyu mtoto wake. Anafika kwako, anakuta kuna vitu ya wizi. Atafanya nini? Ni wangapi wako na vitu ya wizi? Inua mkono, acha kucheka. Mzee, ulifanya magendo ukajenga nyumba, inua mkono juu. Usiogope, inua, angalia. Wanashekea ndani, inua kabisa nione. Nikuambie mpendo vile utafanya. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Unajua ndio vitu inaleta mpaka sarakasi kwa nyumba. Unakuta amelewani na bibi yako, amuelewani hata watoto wako amuelewani. Mungu anataka kuja kuleta upendo. Umeomba sana, mzee umefunga, unaambia Mungu, nataka nione upendo sasa. Itatoka wapi? Mungu anauliza, nitapitia wapi? Unajua Biblia inasema tufungue milango Jehova aingie. Atapitia wapi na uliiba? Na tutafanya nini sasa? Swali yangu ni hii. Na ndio Mungu aliniambia, ambia watu wangu wajielewe, kwa sababu wasipoelewa haya wataishi kwa vitu ambazo hawajui, na itawafanya waingie kwa shida bila kuelewa. Hii ya hukwenda kwa mganga, hii sio urogi. Hii ya hukukatakatwa mwili, si kukatakatwa, kukatakatwa hiyo ni dhabihu, na dhabihu tulisema tutatoa dhabihu, na ndio tumeanza kujenga kanisa, tujengee Mungu ndio mambo ifujike. Sasa hii ni ya wizi. Ni kitu umeshukua na mikono yako. Hii hakuna covenant, lakini shetani anadai kwa sababu kitu ya kwanza maandiko inasema shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Nani aliiba? Mlikuwa na nani? Mungu ni mwizi. Na Yesu alikuja kufanya nini? Kuokoa na kubariki na kuweka uhai. Sema amen. Anataka kuweka uhai. Sema amen. Maandiko inasema amesimama mlangoni anagonga gonga, na yule atakubali kufungua ataingia wakae pamoja na yeye. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo. Anasema nimesimama mlangoni ninagonga gonga, na yule atakayenifungulia nitaingia, tukae chini tukule pamoja na yeye. Sasa Mungu anataka kuingia kwako mpendwa. Amegongagonga mlango, lakini hana kiti ya kukalia kwa sababu shetani aliingia kwako na akakalia kiti. Alikalia kiti ya njia gani? Kitu yote ambacho ni cha shetani kwa sababu ni mwizi. Wakati huo mliiba na yeye. Siku hizi wewe ulienda kwa Mungu, lakini vitu ya shetani iko kwako. Sikatai, uliokoka wewe, lakini vitu ya shetani iko pale. Sasa wewe ni wa Yesu, lakini kile unakalia ni ya shetani. Na shetani kwa sababu ni kwake, anakalia chini, na wakati malaika wanakuja, anaambia malaika wa Mungu, simameni. Mnaona? Mnataka kuja kubariki huyu, sikatai. Hata Mungu amesikia na amewatuma. Lakini hii kiti ni ya nani? Hii TV ni ya nani? Ile malaika anamwambia malaika stop. Unajua malaika ni kama vile tunaongea na wewe. Malaika wanaongeaga. Kwa hivyo si malaika wakati Danieli malaika waliashiriwa kuja wabariki Danieli, malaika wa Pasia wakashikilia baraka ya Danieli. Maandiko inasema Mungu akatuma malaika wa Mikaeli akateremsha zile nguvu za Pasia na akashuka akaambia Danieli, umebarikiwa. Na kutoka sasa Mungu amesikia maombi yako. Lakini sasa tunapanda tena juu kupigana na malaika wa Pasia. Haleluya. Tunataka tubarikiwe. Tunataka Mungu apate kiti kwetu. Tunataka malaika wapate nafasi ya kutubariki. Tunataka tuponywe. Tunataka mapepo yatoke. Unajua hii mapepo inakupiga ni wewe ulipatia kiti. Ndoa zinavunjika, mambo mengi inaharibika, unakuta hata watu hawatii wazazi kwa sababu kuna miungu mingine mumeenda mkaikalia. Ndio maandiko imesema pale, nimesoma, Waisraeli wakaambiwa mtakapofika huko make sure ya kwamba mmeondoa miungu ile na watu wale wamekalia hiyo nchi muwaondoe kabisa, kwa sababu msipowaondoa watakuwa kama mimba.
Na Mungu akasema watakuwa kama mimba, na yale mambo ningewafanyia nitawafanyia nyinyi. Kwa hivyo unajua kitu moja, wale watu Mungu alikuwa anajua wamekalia ile nchi, ile nchi okay ni yao, lakini Mungu anataka kupatia Israeli. Unanipata? Haleluya. Kuna kitu Mungu anataka kukupatia. Kuna baraka Mungu anataka kukupatia, lakini anapotaka kukuja kwako akubariki, kuna kitu alikuambia uondoe kiko pale, sasa haitakaa pamoja. Hebu nisomee hapo Pastor Joel. Hapo nimesoma 55.
Lakini kama msipowafukuza wenyeji wa nchi hiyo kwanza, basi wale mtakaowaacha watakuwa kama vibanzi machoni penu.
Vibasi ni nini? Vibasi ni nini? Machoni mwenyu. Vibasi ni nini? Kitu ambaye kinaingia kwa macho au uoni. Ukijaribu kufungua macho ni kama unasikia ndovu iko kwa macho. Unajaribu ni nini sasa? Yaani ni kitu inaingia, unajaribu kufanya hivi imeingia hapo, macho inalia na ioni mbele. Au itakuwa kama miba kwenyu. Haleluya. Mtakapo bakija wengine, hao ndio watu, yaani hizo ndio vitu Mungu anaongea. Kuna mambo Mungu anataka uondoe ndio ingie kwako akubariki. Mungu hatakalia kitu kimoja, na shetani lazima mmoja aondoke, mmoja arithi. Ishmaeli aende, Isaka arithi. Haleluya. Hagari aende, Sara apate mtoto. Haleluya. Lazima kitu moja tuweze kujua tutafanya namna gani. Hapa ndio shida inakujia, na hapa ndio nataka kuongea. Hapa nataka kumalizia, lakini sitaki kuguza kwanza. Nataka kwanza wewe nikuinue ujue. Sasa ndio unapiga mahesabu. Unajua hata ile nguo ulipelekea mama yako ulikuwa umeiba ukampatia. Sasa ndio unapataka magonjwa mengine mabaya na hukujua vile ulifanya, lakini sasa uliokoka, unajua vile ulifanya. Hata hiyo sofa set uliiba pesa ukaenda ukanunua, na ilikuwa ya mageto, ukaenda peleka pale. Mageto ni ya nani? Unajua Mungu ananiambia namna gani? Pastor, watu wamekataa kuinua mkono hapa. Mungu ananiambia wale walikuwa hapa kuna vitu kwa nyumba, vitu ambazo sio zao, ni 90%. Na sasa hii hata anaanza kuuliza Mungu, sasa Mungu, ile nyumba yangu nitabomoa. Sasa Mungu, na hiyo gari yangu nitaondoa na nilipa. Na hiyo lori yangu najua vile nilipata hizo pesa. Nilikuwa nafanya kazi, ingine na shota, ingine nampatia mwenyewe na nimemwibia. Hiyo ndio Mungu anataka sasa ujue utafanya namna gani. Sema amen. Sasa ndio Mungu aingie kwako kwa nyumba. Anataka kukubariki mpendwa, anakupenda sana. Wewe ni mtoto wake, umeokoka, unamuombaga. Joshua alikuwa mkohani. Maandiko yanasema alikuwa kohani. Kohani ni nani? Ni mtu anatolea Mungu dhabihu. Ni mtu kama mchungaji, kama Mwai. Tutafanya namna gani? Kwa sababu malaika wanataka waingie kwetu watubariki wapendwa. Na ni kweli tumebarikiwa. Lakini mambo mengine unakuta watoto wanaweza kubarikiwa na wazazi wanakuwa wabaya, amuelewani. Unakuta wakati mwingine wewe unataka kubarikiwa na bibi ndio huyo amuelewani. Mungu anataka kufungua biashara, saa hiyo ndio naye vita imetokea, mambo inakuja inaleta shida. Sasa hii mambo tutafanya namna gani? Ndio Mungu apate nafasi tumfungulie njia aingie kwa hiyo nyumba. Haleluya. Tukimuita tukishikana mikono. Na ndio unakuta watu wengi hata kuomba kwao hashikanagi mikono. Sasa ile wataka kushikana mikono ndio mama amefura kama madasi. Wakati mnataka kukuja kanisani asubuhi, kwa sababu hiyo gari mlifanya magendo ikapatikana, mliiba ikapatikana. Wakati mnataka kuingia kwa gari na ni kitu kidogo, mama umemwacha tu akivaa viatu, ati unataka kunibeba, unasema hiyo gari ni yako, hujui ni yetu. Hey, sasa hiyo ndio ukasirika usikuje kanisani kuomba. Si mama mbaya, si mama si mbaya. Shetani kimeingia hapo katikati kwa sababu kinadai gari yake. Kinajua unakuja kanisani na unaletwa na ile gari uliiba yake. Hii ni gari. Ay. Si mbaya, wacha nikwambie. Unakuta zaidi mumeomba sana kanisani na 100% naongea hii. Siku ile Roho wa Mungu ameshuka, watu wamejazwa. Siku hiyo mkifika mlangoni, mama amebadilika au mzee amebadilika, mnaanza kuitana na shetani kwa mlango. Siku hiyo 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 mmebarikiwa sana. Na Mungu amesema leo inua mikono, malaika watashuka, kila mmoja atabarikiwa, atapata kazi, ndoa ita. Ukifika kwa mlango bibi anakuambia, basi kumbuka nilikuona ukiangalia mtu na jicho, uliangalia sijui macho na jicho hapo, nikaona ukimchekesha na hakuna, ni shetani. Kilifanya tu jicho. Haki mbele za Mungu inakaa hivyo. Sasa mnaanza kukosana kwa mlango, ni kwa nini?
Mumeambiwa mumebarikiwa kanisani, lakini nyumbani shetani amekalia kiti ya sofa set iliibiwa. TV ni ya wizi, ile mnaangaliaga pale mahubiri kihubiriwa ni ya wizi. Sasa shetani anasema kabla muingie hapa ndio msherekee hiyo malaika mumeambiwa, mtakosana kwa mlango. Hii ni mzito. Hii hujaisikia. Hii ni mzito wapendwa. Unakuta wakati mumeambiwa mtabarikiwa, siku ile umesikia Mungu atabadilika Wanjiru, Mungu atakuja kwako, atabadilika mambo. Saa hiyo ndio watoto wako wamekunywa bangi na shangaa wamelala kwa mlango. Mambo inakuwa baya. Yaani wakati unafikia Mungu amesema mnatendewa. Unajua kitu moja, tuko na maufalme mawili. Tuko na ufalme wa Bwana na kuna ufalme wa shetani. Na ufalme wa shetani hauwezi kuona ufalme wa Mungu ukiendelea. Wewe ni wa Mungu, mpendwa, sikutai. Lakini wapendwa, ufalme mwingine umekungojea kule. Na ndio nimesema hiyo gari, na ndio kutaka mambo mengi kile uliiba ndio mnakosania. Ndio mnakosania. Hata unasikia bibi hata sio shida, hata viatu alivaa kitabu. Sasa hiyo anajua ndio nataka kwenda, anarudi kwa nyumba anajifanya sijui hata nimeona iko ni chafu, nataka kubadilisha. Na sasa hiyo nataka kwenda kuomba. Sasa hiyo nasikia umekasirika, unamwambia hata mimi sitaki. Sasa hiyo naye anajaza. Sasa hiyo pengine ni pastor au mtumishi wa Mungu au mzee wa kanisa. Sasa ndio nakutaka wasee wengine hapa. Badala ya kuja shukuru Mungu, sasa hiyo ni machozi na makamasi. Uikai sasa ni nini? Unipatie Mungu mipipi ya majaribio. Hata sasa nataka kukuja kukuomba, sasa hii amenitukana asubuhi. Sio mimi mbaya, ni shetani. Wacha shetani tumtambue leo na tumwambie hatumtaki tena. Sema amen. Na tukimkataa, haleluya, hiyo vitu yetu tutairithi kwa sababu ni mali zetu. Haleluya. Hata hiyo nguo unakuja naye kanisani, si unajua uliiba. Hiyo uliiba kwa mwidi. Na sasa unataka ubarikiwe. Amen. Wangapi waliiba? Hebu sasa nione mkono kwanza ndio niendelee kuambia. Sema amen. Sema haleluya. Sasa wapendwa, Mungu anataka kutuondoa katika ile minyororo ya shetani. Kwa sababu shetani amefuga na ameapa. Hata kama Mungu wa mchungaji Pastor Mwai ingine ya Kenya unasema itatimia, hiyo sikatai, hiyo ni ya Kenya. Na hiyo ni ya Kenya na Mungu anaenda kufanya, lakini hawa watu wako ameokoka ndio niko na haja na wao. Hawa wanasema wanataka wabarikiwa, nitawafuata mpaka kwa nyumba zao. Hapa ndio unakuta mambo inakuwa mabaya kabisa. Watoto hawasikii, wazee, mzee ndio huyo, mapombe ingine ni kama si kulaaniwa, ni shetani ndio amekalia hapo. Sasa ile umeambiwa enda upake mafuta, upakage kiti ile uliiba. Unajua wengine wanapakaga tu mzee, hajui mzee ana shida, si mzee ako na shida, ni ile sofa set uliiba. Mzee ana shida, mzee ni mzuri sana atabadilika. Sema amen. Sasa problem mzee iko hapa. Tutafanya namna gani? Ni makosa iliingia na tukakuja tukakubali Yesu. Na tangu tuokoke hatujaiba. Tangu tuokoke hatujakubali kufanya mambo kama hayo tena. Sasa mchungaji Roho anasema tutafanya namna gani? Haleluya. Sema haleluya. Wewe mwenyewe hautaweza. Kwa sababu sasa hii ukiambiwa ile nyumba umejenga uchaguzi mzee, tuseme kamande. Ulifanya tu maogeto yako kidogo. Ukajenga pale. Ni smart sana. Hata tulilala wakati wa crusade Nanyuki. Ninaongea hadi ni percent vile Mungu ananiambia. Sasa unataka ubariki, unaita Mungu, Mungu naye anataka kukuja. Lakini anapoona ile kinyumba sasa anashindwa utafanya namna gani, na unajua ile kinyumba vile ilifanyika. Malaika anataka kuja kukubariki mzee kwa sababu anaona mambo imeharibika, kazi imeharibika, anataka kuja kubariki, lakini kuna kitu ulishika ya mwenyewe ukaweka hapa. Mungu ananiambia sema amen. Sema haleluya. Kwa sababu hautaweza kubomoa. Sikwambia ndio ukabomoe, sasa umeanza kushtuka. Itachukua tractor nende kabomoe? Hapana. Haleluya. Hey, sasa mambo ni makali. Mambo kuna wengine, watu wengine wameishi wakitoa mimba, alitoa mimba na akakuja akaokoka. Na hao nimekuwa nikiwatoa katikati, kwa sababu hata wengine nikaambiwa usiku, wengine hata hiyo kitu Mungu ndio aniambie, baadaye alikuwa ameniambia wengine hata wale watoto walitolewa, akaenda akaua mtoto, huyo mtoto anakuja katika ndoto na anakuja anamnyonya usiku. Sikia, anakuja kipepo.
Kipepo kinakuja kinakunyonya. Na wakati hiyo pepo imekunyonya, unaanza kusikia matiti imeanza kuleta magonjwa, unaanza kusikia kwa bavu magonjwa ingine inakuja. Ni wangapi hapo wameshanyonywa na watoto wajui usiku? Inua mkono, usiogope. Inua mkono tu. Mapepo imeshakuja ikakunyonya. Inua, hiyo ni moja. Usiogope. Hiyo ni watu wengi, Mungu ananiambia ni watu wengi. Inua mkono juu. Mapepo ilikuja, yani mtoto akakuja kama mtoto, atukaona umepata mtoto ananyonya matiti yako na sio mtoto, ni pepo. Inua mkono juu. Naona mikono 3, 4, 5. Hiyo ni uongo, ni watu wengi sana. Katikati ya hao, sisemi hao wote, wengine walitoa watoto wakaua, au mtoto wakati alitolewa alienda kaangushwa katika maagano mbaya. Na huyo mtoto sasa shetani anambadilisha, kwa sababu shetani anapenda kutumia damu. Na ule mtoto ametupwa ako na damu, shetani anatoa sacrifice pale ya kukuja sasa kukusumbua wewe. Haleluya. Sema amen. Ulitoa mtoto au ulisaidia mtu kutoa mtoto. Sasa ile shida ambayo inakufuata ni zile agano ambazo shetani amefanya. Ile kitendo ambacho ulifanya kinakufuata. Sasa unauliza sasa, Mungu, nilifanya hiyo makosa na nikakuja nikaokoka, ulinisamehe. Sikatai, Mungu alikusamehe, uliokoka, utaenda mbinguni. Lakini unaishi kwa shida. Na ukiangalia watu kama hawa, wale wametoa mimba, kuja hapa uangalie. Hata zaidi kisema wasimame, utakuta wale wametoa mimba 90% hawana makao. 80% ukiangalia hawana mabwana. Sema amen. Sema haleluya. Ukiangalia 50% hawana watoto. Na 20% wanapata watoto sio timamu. Na wale wamebakia hata kama wako na bwana hakuna amani kwa hiyo ndoa. Haleluya. Kwa sababu gani? Ulitoa mtoto ukaua. Muuaji ni nani? Mzee, muuaji ni nani? Shetani. Wakati umeua mtoto si mtu, ni mtu. Uliua na mkaua na yeye. Sasa wewe unakuja unataka ubarikiwe na mtoto, shetani kinakuja kinakustaki, kinasema wewe uliua. Mungu anataka kukubariki na kuhudumia, Mungu atakupatia mtoto. Na shetani anasema, pastor, unless huyu dada ni wangu unamtaka, unless ufanye kitu kingine hawezi pata mtoto. Shetani anakataa na Mungu anataka kupatia mtoto. Shetani unajua anastaki Mungu, anamwambia, unajua shetani, Mungu anastaki shetani na Mungu shetani anastaki Mungu, anamwambia hapana. Mungu anataka kubariki huyu mzee. Atasaidia msichana kutoa mimba. Wewe si ni muuaji kama mimi. Na Mungu unajua hakulagi vitu ya mwenyewe, anakaa kando. Anakuangalia hivi anasema sasa hata kama nataka kubariki mzee, hapa kuna gap. Hapa kuna ukuta. Sema amen. Sasa hiyo ukuta ndio nataka leo tuibomoe. Na tukiibomoa tujue ni vipi tutakavyojenga ndio Mungu apate nafasi ya kuingia ndani ya maisha yetu na aweze kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Wale watu wameua wengi, wameishi katika hiyo mambo ya kilio. Kilio, na ni wengi wameua. Hapo ukiangalia almost 40% wameua. Na mambo kama hayo imefanyika. Na umeshindwa sasa, hii mambo nitafanya namna gani? Kwa sababu hata ukilala unasikia mapepo inakusumbua. Kwa sababu pengine huyo mtoto alienda akafanywa mambo mengine mbaya. Hiyo sacrifice ambayo inafanywa na hiyo mtoto wako ulitupa. Kwa sababu ulitupa. Hata ulienda kwa daktari, daktari hakujua pale alitupa, alitupa tu. Naye mapepo ikakuja ikachukua ile mtoto na damu yake, wakaenda kufanya uganga naye. Wakaenda kutumia maagano ya devil worshiper. Wewe sasa unaanza kusumbuliwa na mapepo usiku. Ndio unakuta watu wanaishi kwa magonjwa baya, kwa nguvu za giza. Sasa utafanya namna gani mpendwa? Utoke pale. Mzee, utafanya nini? Mzee, tufanye nini? Yeah? Utatubu. Alafu kitubu. Haleluya. Sema amen. Mungu akaniambia wapendwa, kama tunataka kutoka pale, Mungu atuondolee hizo mambo, tupatie Mungu nafasi. Sema amen. Hapa ndio nataka kusoma katika kitabu cha Hesabu tena. Hebu nisome hapa. Siku ya 10 mwezi wa 7 mtafanya mkutano mtakatifu. Siku hiyo ni lazima mfunge na msifanye kazi. Mtamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya kuteketezwa kwa moto.
Halafu ya kupendeza Mwenyezi Mungu fahari mmoja mchanga, kondoo dume mmoja, mwana kondoo saba wa mwaka mmoja, wote wasiwe na dosari. Lishe ya vitu hivi mtamtoa sadaka ya unga safi uliochanganywa na mafuta kilo 3 pamoja na huyo fahari kilo 2 pamoja na yule kondoo dume, na kila mmoja kwa kila mwana kondoo 11. Mtamtoa pia mbeberu mmoja kwa sadaka ya kuondoa dhambi, lishe ya sadaka na kufanyiwa upatanisho, pamoja na sadaka ya kawaida ya kuteketezwa na sadaka yake ya fanaka na sadaka zake za kinywaji. Sema amen. Sema haleluya. Waisraeli kuna mambo walikuwa wamekosea Mungu na kuna vitendo walikuwa wametenda, hata mambo ya kuwa na nini, lakini Mungu akawaambia ya kwamba watege siku ya kufunga na kuomba, alafu watakuja watoe. Kuna vitu hapo imetajwa, kuna dume, kuna kondoo, kuna beberu. Mungu akasema wakati mtakatoa hizo, haleluya, mtazilete mbele ya madhabahu, mtaziteketeza, na mtakapoziteketeza litakuwa jambo la kuondoa dhambi mbele zenyu. Haleluya. Sasa hapa ndio swali mtu anauliza, pastor, sasa sisi hatutoi kondoo, hatutoi mbuzi. Yesu alitoa ya kutosha na akasijwa akiwa kondoo, na akamwaga damu na msalabani mambo yote ikaisha. Sema amen. Mungu akaniambia wewe mwenyewe uko na uwezo ya kujikomboa mikononi mwa shetani. Uko na uwezo ya kukomboa hiyo kitu yako ambayo uliiba ukaweka kwa nyumba, unatoa. Yani sikia, Mungu akaniambia kuna jambo unaweza fanya ukomboe lile jambo. Kama ni gari yako uikomboe. Ndio unakuta mambo mengine magari yanapata ajali za yote. Unahitajika hiyo mzee nyumba yako sasa uikomboe. Haleluya. Utaikomboa namna gani sasa? Maandiko imesema Waisraeli wakaambiwa watoe mauka, watoe nini, watoe beberu, lakini sisi hatuna hizo vitu tutatoa. Mungu anasema tutajikomboa. Haleluya, kwa nguvu zetu. Nguvu zetu ni gani? Amen. Sema amen. Sema haleluya. Hiyo ndio mfano Mungu alinipatia akaniambia, unaona hiyo TV pastor? Sasa hiyo ukienda uchukue TV uogeshe chini, Maria atasema wewe sasa hutaki abarikiwe. Ukienda umnyang'anya atasema umemnyang'anya. Sasa kila utafanya hiyo TV, aidha ilitoka TV 10,000 au ilitoka 5,000. Wewe hata kama ni 1,000 ushike na uweke kwa bahasha na waambie Bwana, hii ni dhabihu yangu ya kukomboa hiyo TV ikuje mikononi mwangu. Haleluya. Ukiikomboa, maandiko inasema Waisraeli wakaambiwa mtakapoitoa mtajikomboa kutoka mikononi mwa dhambi. Haleluya. Unashika ile nyumba yako, ile mafuta ulipatana, mwambie Bwana nimeandika hii na utakase kwa mafuta, na mwambie Bwana nimeanoint hii nyumba. Hii nyumba si ya shetani tena. Hii nyumba hata kama baba nilifanya makosa, nimekutolea hii dhabihu ya kuondoa, ya kujikomboa mikononi mwa shetani. Uliua, unaambia Bwana nataka nijikomboe, kujikomboa. Haleluya. Joshua akaambiwa atoe hiyo nguo, akavalishwa nguo ingine ya ukombozi. Wakati alivalishwa nguo, shetani akapotea, akawekwa taji, akawa kiumbe kipya tena. Sema amen. Mungu anataka kuingia kwa nyumba yako, lazima ujikomboe ndio Mungu apate nafasi ya kuingia kwa hiyo nyumba. Utaona kutoka leo mpendwa, hata kama mlikuwa mnakosana switi asubuhi, mkikuja kanisani ndio analeta maitoito mingi. Hataki mkuje kanisani mzee. Kuanzia sasa atakuwa akikwambia switi, nimemaliza kuoga twende kanisani. Lakini kwani bibi imeokoka tena? Si kuokoka tena. Shetani ameenda, mmebaki na yeye peke yake. Sema amen. Ujikomboe. Haleluya. Sema amen. Kujikomboa ni kujitoa mahali haungeweza. Unaambia Bwana, kwa sababu nimeshindwa, nimekupa hii ndio unitoe hapo. Sema amen. Ama hiyo ni ploti ulinunua na unajua uliipa pesa. Enda ukaikomboe. Ndio unaona hata watu wakoboi, hata wengine wakikoboa hakulipagi nyumba, wanapotea na pesa yako. Ni ya wizi, uliiba. Na shetani anasema wala atakaa hapa, hakuna siku atalipa. Sema amen.
Pengine wewe ni mhubiri, umehubiri kanisa miaka yote, kumbe ulikuwa umefanya mambo mengine, uliua au ukafanya jambo lingine baya. Sasa hata ukijaribu kuhubiria watu kanisa haikuji watu kwa sababu ulifanya kitu kibaya. Jikomboe kwenye minyororo ya shetani. Na kutoka leo Mungu atapata nafasi ya kuingilia mali yake, kwa sababu wewe ni wake na mali yako ni ya Mungu. Ni kweli? Wewe ni wa nani? Na mali yako ni ya nani? Na kama kuna kitu ya shetani ni ya nani? Ataingilia mali ya shetani. Ai. Moja. Sababu kama ni ploti utaenda kuibomoa? Hautaibomoa. Ulikalia. Enda waambie Mungu, kutoka leo nataka nikomboe, nitoe kwa minyororo ya shetani. Utakuta hata hiyo shule unaanza, utakuta hiyo shule watoto wanajaa kila siku, wanajaa, wanakuja kama wamesukumwa na mfuriko ya upepo, lakini sio wewe, malaika wamekubali kuingia kwako. Sema amen. Sema haleluya. Sema amen. Wangapi wako tayari leo wabarikiwe na Jehova? Mimi sikuambii vile utafanya. Utaenda kujipanga mwenyewe. Leo ndio najua kitu mimi nimesema yangu vile nilifanya. Na Mungu akanikumbusha. Sasa wale nakumbusha walitoa mimi wanasema kwa nini Mungu ananikumbusha? Mimi nilikumbusha hiyo TV. Kwanza ilikuwa black and white. Ka pesa ya 3,000 imagine. Kale ka red. Ndio Mungu ananikumbusha. Lakini anataka hiyo nyumba ibarikiwe. Ndio nataka leo tujikomboe, tujitoe mikononi mwa shetani, ndio Mungu aweze kutubariki na aweze kutuinua katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Huu mwaka ni mwaka Mungu ametupatia mambo mengi tuyajue, ndio tuweze kuinuliwa kutoka kiwango moja mpaka kiwango kingine. Sema amen. Kile kidogo unaona ulishika na mikono yako kinaweza kuzuia malaika washuke. Tuseme hata kama sisi pengine tukianza hii kanisa tulienda tukapiga mtu, tukapiga mchungaji fulani, na huyu mchungaji alikuwa na roho wa Mungu, si kweli? Nani amefanya tumpige? Ni shetani. Sasa hata sisi tukiita Mungu, shetani atakiwa akisema, unajua wewe Mungu, wewe sio mtu ya kupigana ufalme wako. Wao alipiga huyu, Mungu usishuke huko. Haya shuka. Lakini sisi tulipoanza tuliambia watu hata wale walitupiga tumewasamehe. Na mtu asikuja kuongea mabaya ya mtu yote hapa kanisani. Naye Mungu akasema huko ndio mimi natakaga. Shetani kikitafuta mahali ya kuingilia kinakosa. Nilisema kibali cha Mungu kikipatikana hakuna mtu atakupiga. Sema amen. Hata Esther hakutafuta kibali kwa watu, aliambia Bwana nataka kibali chako. Na wakati alienda mbele ya mfalme, maandiko inasema hata hakuwa amejipaka mafuta, alipita tu pale. Wengine walikuwa wanapita pale na maringo, wamefuata miniskirt. Na hiyo anafanya hivi. Unajua mfalme akiona anaona ingine imekaa hivi anasema toka hapa kwa njia. Mwambie atoke. Lakini hiyo kasichana kalikuwa very smooth kwa sababu ya Roho Mtakatifu na kibali. Kakapita tu pale. Pole pole. Mfalme kuangalia akaona mwejoyo akasema we inua fimbo juu. Kibali kikipatikana kwako mpendo, hata wala hawakupendi watakupenda. Sema amen. Ile biashara imekukataa itaingia kwako. Unajua ni kwa nini watu wa dunia wamebarikiwa, sisi tumekosa kubarikiwa? Shetani hana haja na watu wake. Watu wake hata akibarikiwa hana shida, hata akienda na Mercedes hana shida. Lakini anataka wewe wa Mungu usibarikiwe, ndio mkatae Mungu wenu mseme ni wa maskini mwende kwa waganga. Ile kitu ambacho wanadamu wanaona haiwezekani, nimesema leo kinawezekana kwa Jehova. Sema amen. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Na usiende na wigi ya watu, enda na upande wa Jehova.